Mtazamaji wa Kavishe Online, kama ilivyo ada, jukumu letu ni kuweza kuzungumza na kila mmoja na kila nyanja ni kupenya. Na hapa mbele yangu niko na mtu mmoja maarufu sana, yeye anaweza kusema ni superstar. Kama ulikuwa umfahamu au unamuona tu kwenye video, huyu basi ndo King wa Ngoni. Baada ya John Komba kuweza kutuacha, baada ya watu kibao wameimba nyimbo za Kingoni, lakini hapa nipo na Namchunga Komba. Blaza, mambo vipi?
Fresh fresh.
Ni vipi leo nakuona upo katika jukwaa la watoa huduma, ni kulikoni?
Bwana, katika kitu ambacho nakikubali na nawakubali sana hawa watu wa huduma mkoa wa Ruvuma, yani hawa watu waga nawakubali sana kwa sababu hakuna sehemu ambapo wanazembea yani. Yani inapotokea jambo, iwe sherehe iwe nini, yani wao ni watu ambao wako hivi na huwa waangalii shughuli zao, pia wanaangalia hata jamii ambayo inawazunguka. Maana unajua kile kipato wanachopata ni kwa maombi na tuseme ni kwa maombi pia hata kwa support ya watu wengine wanaozunguka, nikiwa na maana ya jamii. Kwa hiyo wao wanafanya shughuli zao binafsi, lakini pia wanaangalia jamii. Kama hivyo tumeona leo wameenda kutembelea watu mbalimbali na nini na nini na nini. Ni kitu ambacho siwezi kukisemea. Yani kwa furaha niliyokuwa nayo kuingia kwenye crew hili, siwezi kusemea aise.
Labda Namchunga, mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Wewe nyimbo zako hakuna shughuli yoyote ya Kingoni au Songea hapa ikapigwa bila nyimbo zako kupigwa. Vipi, kuna manufaa ambayo unayapata?
Bwana, kusema uhalisia, sina manufaa kwenye hizi nyimbo zaidi ya kutengeneza tu jina. Sasa kutengeneza jina bila hela sawa nayo ni uongo. Ila basi ninachokifanya kwa sababu naipenda hii kazi na mimi mwenyewe kwa sababu ni producer, kwa hiyo ninachokifanya nikilala nikiamka nikikutana na idea ikija mimi naingia tu studio nagonga mziki naendelea, lakini nia na dhumuni kuburudisha tu wana Ruvuma wenzangu, kwa sababu mikoa mingine kila watu wana burudani zao. Basi na sisi nikaona bora nifanye hivyo. Tukisema maslahi mbele sana, tamaduni zinakufa. Kwa hiyo kikubwa ninachoangalia tu kwamba nadumisha kile ninachotaka. Je, naishi kile kilichopo ndani ya moyo wangu hivyo yani.
Vipi, tunaona yani mtu anapokuwa na kipaji tunategemea kipaji chake kiweze kumuendeshea maisha yake, kiweze kubadilishia maisha yake kutoka katika hatua moja au nyingine. Una mikakati gani ili sanaa unaifanya iweze kukulipa?
Mikakati nilionayo mimi ni kuendelea kufanya hizi kazi za kutengeneza mziki wa asili, lakini si kutengeneza mziki wa asili tu. Nafikiria pia sasa hata kuanza kuandaa hata kama ni vipindi ni nini nini kwa ajili ya tuseme vinavyozungumzia mambo ya kiasili, namna ya utengenezaji wa mbege, komoni, miaka ya kindi, namna ya kutengeneza mangatungu, sijui na nini. Hivyo hizi ni mikakati, lakini nia na dhumuni ni kuboresha vitu vya kiasili. Kwa hiyo kuanzia chakula, vinywaji vya kiasili mikoa mbalimbali, si Ruvuma tu, kwa hiyo hata maeneo mengine. Hii ndio mikakati yangu ya baadaye.
Ushawahi kuandaa hata show moja ili uweze na kuweza kupata maslahi kidogo?
Kiuhalisia nabii akubariki kwao. Kwa hiyo kusema kwamba nitaandaa show mkoa wa Ruvuma, kufanya kitu ambacho mwisho wa siku kitakuja kije kiwe kama ni faida kwangu ni ngumu. Wengi wanaishia kukusifia tunafanya kazi vizuri, lakini ukiambia naandaa show anasema mtu mwenyewe kila siku tunamuona huyu, tukaingia kufanya nini? Kwa hiyo anyway, mimi ninachokifanya watakao nikubali au watu wanaokubali, kwa sababu mimi wanasema cha kwanza jikubali mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu najikubali mwenyewe, nina imani kila ninachokifanya kiko bora zaidi. Napokea tu maoni ya kunijenga kwamba hiki ulikosea, hiki ulikosea, lakini kusema wasikilize watu wanafanya nini, mwisho wa siku kipaji kinakufa.
Basi mimi nikushukuru Namchunga. Tupigie kidogo chorus tupate watazamaji.
Nataka niseme sifa za Kavishe ae. Kaka huyu ana maneno mengi, ukikutana naye wewe ubanduki, we jamani tuwe naye.
Basi.